Threat to human health.
Tukisalia kwenye hilo, zaidi ya mashirika 100 ya kijamii yamelalamikia kutengwa kwenye kongamano la Afrika la mabadiliko ya hali ya hewa litakaloongozwa na Rais William Ruto mwezi ujao kuanzia tarehe 4 hadi 6 Septemba. Katika taarifa ya pamoja iliyosomwa na afisa mkuu mtendaji wa Pan African Climate Justice ya Alliance, yani PACJA, Mithika Mwenda, mashirika hayo yameonya kuwa mkutano huo hauna uwezo wa kupata suluhu ya mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo basi wakipendekeza matakwa 7 ambayo wangetaka yajadiliwe kwenye mkutano huo wa mabadiliko ya hali ya anga ambayo makali yake yameendelea kushuhudiwa barani Afrika.
Just a quick count. 21. Great, 21 from West Africa region are on board this particular call. I want to quickly check from North Africa.
We lobbied until we had the biggest climate fund in the world, the Green Climate Fund, based in Korea, South Korea. But around a decade later, we are not seeing anything out of it. It has been dismantled. It has actually been stripped out of resources. Right now, the industrialized countries, look at the financial landscape, climate finance landscape. It really doesn't, they don't want to take money there.
The objectives of the summit was to build a collective voice. It was to come up with a document that each African country can start with and say, this is our statement. It was to build a collective voice so that each community-based organization in the continent can start with that statement, move with it in all the corners of the world and say, this is our statement as the African people.
Na sasa tujikite kwenye masuala